Huyo nani nani nani? Wewe kama unataka kuona nywele kama hizi, nywele kama hizi za kwangu mara moja zimekuwa hivi ndefu, angalia hii video uone nilivyotengeneza hizi nywele zangu fupi zikawa hivi, zikapata hii style nzuri, style nzuri ya kuvutia na kupendeza. Kila mtu anajua nywele zangu ni fupi, kwa hiyo kaa na mimi nikuonyeshe jinsi ninavyotengeneza hizi nywele zangu, nikuonyeshe jinsi nilivyotengeneza. Nibariki kweli. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau comment na usisahau kuangalia video hadi mwishoni kuona nilivyotengeneza step by step. Usije ukaniuza hii ni kinaitwaje, umefanyaje. Kwa hiyo angalia video hadi mwisho, unaona unaweza kustyle nywele zako fupi. Okay, kama una nywele kama za kwangu, nywele za kipilipili, nywele ambazo hazina dawa, my friend, karibu sana kwenye channel yangu. Tuanze na unakisha nywele zako kwanza mimi naoshaga nywele zangu ili siwe chafu, na nachana nywele zangu, na nywele zangu bado zina ulaini wa maji. Kwa hiyo kama nywele zako hujazosha, lazima ulaini wa maji. Weka maji kwanza kidogo, unaweza kuweka ile kwenye spray bottle, ile chupa ya kuspray ile, au mimi saa nyingine natumia sink, naweka maji hivyo kidogo kidogo hivyo. Nikishamaliza naweka mafuta yangu ya mafuta yote, unaweza kutumia mafuta yote ya nywele. Mimi natumia mafuta ya castor oil ambayo ni mafuta ya nyonyo wanaoita bongo, au unaweza kutumia mafuta ya olive oil ya mzaituni. Yeah, ni chaguo lako lote, au mafuta ya nazi, mafuta yote unapaka kichwani. Yeah. Na kimaliza nakuja kuchukua Eco Style Gel ambayo ni hapa gel ndio itafanya nywele zetu zilale. Kwa hiyo nachukua, kwa sababu nywele zangu ni fupi, nachukua jeli kiasi kingi, kwa sababu unajua nywele zako zikiwa ni fupi, unachukua unakuwa unasogeza nywele zako hivi kwa juu. So unachana nywele zako zote hivyo, unakuwa unaziweka kwa juu, na chukua brush chanuo ya hivi, unakuwa unazichana, unazichana hivi, zinakuwa zote zinaenda juu hivyo. Yeah. Unaona? Yeah. Tuone kama tutafanya magic. Kwa hiyo kama mnavyoona naweka kichwa kizima, tuweke kichwa chote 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 kwa juu. Yeah. Na saa nyingine labda kuna mwingine nywele zake zinalala mapema au zinalala haraka, uhitaji kutumia gel kama mimi nayotumia hivi. Unaweza kutumia tu gel kidogo. Lakini mimi nywele zangu ni za kipilipili, kama mnavyojua nywele za kipilipili na nywele ambazo hata hazina dawa, natural. Kwa hiyo saa nyingine ni vigumu nywele kulala. Kwa hiyo kama nywele zako ni za kipilipili, nywele zako ni za natural, unaweza kufanya hivyo. Yeah, na kama ni fupi hivi hakikisha unaweka jeli ya kutosha. Na kama sio lazima iwe Eco Styler gel kama nayotumia mimi, gel yoyote ambayo inalaza nywele ni nzuri. Okay? Kuna gel za aina nyingi. Kwa hiyo usihangaike, chukua kitanda chako tena, chana kwa nyuma. Yeah. Na kisha nywele zako zinakuja kukutana hapa katikati hapa. Hapa katikati hapa. Si unaona hii? Yeah. Kisha naweka kila sehemu ya nywele. So nitaweka kila sehemu, alafu nikishamaliza kuziweka huku juu nitakuja nionyeshe baadaye. Hapo nimeshapaka jeli kwenye kichwa kizima. Nachukua brush yangu, na ni muhimu uchukue kitanda chako uchane nywele zako zote ili zije huku juu, kwa sababu nywele ni fupi. Lakini kama una nywele fupi sio lazima uchane hivi yote. Naongeza jeli huko kwa nyuma na nahisi kwamba haijashika. Yeah. Unaona eh? Na nywele zote unazisukuma zinakuja huku kwa juu. Yeah. Na unahakikisha hamna mabonde. Na ukiona nywele zangu zimejikunja, zimekuwa hivi kwa sababu ndo design ya nywele yangu ilivyo. Kwa hiyo hata nywele zako ukiwa unatengeneza zikawa hivi isikupe shida. Yeah. Kwa hiyo hapa ndo inakuja kuwa sasa mikiki hapa kwa kushikia hapa. Hapa katikati, sijui ni katikati au umeingia nyuma sana. Kwa hiyo hakikisha hapo unalazimisha unashika tu nywele fulani hapa juu ili uweze kufunga na ndio uje uweze kubandika kibanio chako cha nywele. Kwa hiyo hapa nakuja kuongeza kidogo gel. Unaona?
Naongeza na hii style, yani sio lazima kila mtu unajua kutengeneza nywele. Mimi sijui kutengeneza nywele, lakini hii naiwezeaga hii. Yeah. So chukua kibanio changu, jaribu kubana, na unaweza ukabana mara ya kwanza vikakataa, au mara ya pili vikakataa, lakini jaribu unaona zipo nywele nyingi, kwa hiyo nachukua hizo ambazo nimeshika, na unaweza kujaribisha mara ya kwanza zikakataa kubana, kujaribisha mara ya pili zikakataa kubana, njia ya kujaribu. Yeah. Ngoja tujaribu tena, zimekataa. Yes. Kama mnavyoona nimeshafunga hapo tayari, na kama kuna tunywele tumelala, na kisha hapo na weka style gel ili kila kitu kiweze kulala. Yeah. Naangalia vizuri kila sehemu, umelaza nywele zako vizuri, hasa kwa nyuma, kwa sababu saa nyingine mtu unakuwa ni nyuma, kuweka kila sehemu vizuri kwa nyuma. Yeah. Hivyo. Yeah, na kama unavyoona hapa huwa nywele zangu huwa zinananili, kwa hiyo naweka tena hapo. Isha mswaki wangu sina leo kutengeneza baby hair. Yeah. Kwa hiyo kama saa nyingine mimi sina hizi nywele za pembeni hazimo sana. Kama una nywele za pembeni, unaweza leo mswaki wangu nimeusahau. Unaweza kuchukua mswaki wako ukajaribu kuzichana hizi nywele za pembeni hizi. Baadaye jeli yako ishaganda vizuri, zinakuwa vizuri. Kama una mswaki unaweza kutengeneza na mswaki nywele zako hizi za pembeni. Kama zimumiza kwangu sio nyingi. Yeah. Kwa hiyo ukimaliza kama unavyoona, yeah, kila nywele imelala sehemu yake. Na hii nimesema hii mikunjo kwa sababu nywele zangu ziko hivyo, haina shida. Kuna mwingine nywele zake zinanyoka moja kwa moja, nyingine hazinyoki. Na kumbuka hizi nywele zangu hazina dawa ya nini, na kitambaa hiki kile ambacho wavulana wanafungaga labda ndo hakitatoka kichwani. Yeah. Kwa sababu wanalala kama mtu anaenda kugombana vile. Okay, kwa hiyo nafunga kitambaa changu kisha nakifunga vizuri na nakifungia hapa kwa sababu sitaki kiingie huku juu kiweke mistari kwenye nywele zangu. Okay? Yeah. Na nikiona hakitatosheleza nitaufunga kanga tuone kama itakavyokuwa. Kwa hiyo ni vizuri ukiweka jeli yako ulale nayo hadi asubuhi, ufunge hivyo ulale nayo, au kama unataka kutoka jioni unaweza ukafunga basi hivi asubuhi ukatengeneza kama mchana, ili inachukua muda kukauka, na ikikauka ndio inakuwa vizuri. Kwa hiyo hakikisha kama unataka kwenda sehemu, unataka kufanya hivi, jiandae mapema. Kama unataka kwenda mchana, weka asubuhi jeli yako, funga kitambaa ili iweze kukauka na iweze kulala vizuri na nywele ziweze kulala sehemu moja. Kwa hiyo tutaonana kesho asubuhi nikishalala na kuamka. Okay? Asubuhi tumeshaamka na jeli yetu imekaa vizuri, nywele zangu zimekaa vizuri. Ya, kama mnavyoona hizo nywele zangu zote fupi zimelala. Na hiki ndio kibanio changu ambacho kibanio nikinunua kama mwaka mmoja uliopita. Ni kizuri, ni Afro Puff. Kina bana, kina vipini huko ambavyo utavibania mbele na nyuma. Na hiki kibanio ni kizuri sana, unaweza kupata kwenye duka lolote la nywele la urembo. Nachukua spray na spray kupata mng'ao. Naona hii king'ae kwa sababu imekaa muda mrefu sijaitumia. Na chukua chanuo yako hivyo, unachana, alafu unakuja kuchukua hivi vibanio unavalisha kwenye kale kamnanili kako, kale ka ulikofungia, unabana hivyo na kisha imeingia ndani. Na hapa kwa mbele hapa unachukua hii unaingiza pia ndani kwenye nywele hivyo, unaona hii? Ya. Na ukimaliza nachukua hii kamba hii kwa sababu ndio itashika, unaingiza hivi ndani ili ishike kistocks, unaona? Unaona kimebana hii?
Ya, kama hivi inafana kama nywele yako. Ukimaliza unaizungusha hii nyuma hivi, hii inafunga huko. Ya. Kwa hiyo ya, na ndivyo hivyo ninavyotengeneza nywele zangu kama unavyoona, na hakuna mtu anaweza kudhani kwamba sio nywele zako. So na hizi nywele zinafanana na hizi. Kwa hiyo ya, na nyuma jinsi kulivyokuwa. Yeah, na unaweza kukaa nayo hata mwezi, unaweza kukaa nayo hata wiki moja, siku tatu, inatokana jinsi unavyoitengeneza, jinsi unavyofanya. Na ya, ni rahisi sana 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 sana. Ukiona mimi Bariki nimeweza kutengeneza kitu, na wewe unaweza kutengeneza, kwa sababu mimi sio mtu wa nywele, sio mtu wa vitu kama hivi. Kwa hiyo yeah, jaribisha na wewe na utaona zitapendeza. Kwa hiyo usahau kusubscribe, usahau kulike, usahau comment. Kama unatengeneza hivi unafanyaje? Kumbuka nimetumia Eco Style Gel, unaweza kutumia gel yoyote ambayo ulionayo. Yeah. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Tutaonana kwenye video nyingine. Bye.